Kitabu kile cha Mwanzo 26. Fungua kitabu cha Mwanzo 26. Naomba msomaji wangu unifungulie hicho kitabu, maana ndo kinabeba neno la mwaka la 2026. Neno letu linabebwa pale. Naomba yani hii sura ya 26 ukaisome hata mara 200, isome na uikariri yote, mstari wa kwanza hadi mwisho. Naomba yule msomaji ananisomeaga vizuri Biblia anifungulie hapo Mwanzo ile 26 kuanzia mstari wa kwanza. Naomba fanya haraka, fanya haraka, tulia kwa makini nawe twende na Biblia yako kule. Asante.
Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahim.
Ndio. Sawa sawa.
Isaka akamwendea Abimeleki, mfalme wa Wafilisti huko Gerari.
Sasa kaa na Biblia yako, tunaenda hivyo hivyo mpaka hapo. Anasema ikawa njaa kama ilivyokuwa wakati wa nani? Wakati wa nani watakatifu? Wa Ibrahim. Ikarudia tena. Sawa sawa. Anachokiongea hapa, anaongelea matukio yenye interval zaidi ya miaka 90. Sema zaidi ya miaka 90. Sema zaidi ya miaka 90. Ndio hichi kinachoongelewa hapa. Kati ya kipindi hiyo njaa imekuwepo na wakati huu unaonenwa ni zaidi ya miaka 90. Hebu naomba Mungu akupanue kichwa haraka katika jina la Yesu. Uwe na uwezo wa kufikiri vitu vikubwa, sawa sheri, katika jina uweze mawazo mapana, sio unawaza vitu vya masaa matatu dakika 5, vimipango vya miaka 2 miaka 3, vitu havijakaa sawa, unakata tamaa. Nor. Haleluya watakatifu, haleluya jamani, haleluya jamani. Naomba nione wanaume na wanawake wanapambana kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya jambo fulani, alafu unamuuliza limeanza lini, anakwambia ni mwaka wa 15 mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bado anafanyaje? Na bado anafanyaje? Hajakata nini? Na bado ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hichi kizazi kinaenda. Amina. Amina jamani, yeye. Hichi kizazi kinafanyaje? Na Mungu akutoe kwenye vizazi vya kuku katika jina la Yesu. Kizazi cha nini? Kizazi cha nini? Kizazi cha nini? Kinawaza mwaka mmoja miaka 2. Na kinakumbuka mwaka mmoja miaka 2. No. Ona huyu jamaa anasema anapitia tabu, alafu anaistadi ile tabu, sawa sawa, eh? Miaka zaidi ya 50. Haleluya. Kuna kukosea hapo? Unadhani maombi ya huyu yatafanana ya kwako? Unadhani matokeo kwenye maisha ya huyu mtu yatafanana ya kwako? Hakuna hiyo maneno. Bwana asifiwe sana. Yaani ana reference, ana uzoefu wa jambo hilo wa miaka mingi, kwamba hii inayoiona leo ndio ile iliyotokea wakati wa babu fulani, ndio ile iliyotokea wakati wa babu fulani. Hii shida ambayo naipitia leo ndio ile ile. Mwanangu anasema naumwa, baba kitovu kinauma. Unasikia pap, unashangaa wakati mama anasema haya tulia, baba unashangaa anasema amka, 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 nyumba nzima amka, amka, amka saa 8 za usiku, piga magoti, tunabandika mtoto, kwani kuna nini? Anakwambia I know. Hili kilio cha huyu mtoto ndicho alicholiaga baba yangu, ndicho alicholia nani watakatifu? Alicholia nani watakatifu? Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mpaka leo hii nikiingia kwenye maji, mpaka leo nikakuta tope, sema tope, au kijiti au kitu tu, siwezi kukaa kwenye hayo maji, siwezi. Why? Nakumbuka historia baba yangu aliwahi kunihadisia kwamba uwe makini kwenye maji kwa sababu kaka yako mtoto wa kaka wa ndugu alikujaga nyumbani, kaka yako mkubwa alipokuwa mdogo, yule alikujaga hapa wakati wa uzinduzi Kubena, akasema wakaenda kucheza kwenye maji, kwa hiyo wakawa wanarukia kwenye maji, kumbe kuna mti, kuna nini, ule mti ukakata tumbo, kaingia kwenye tumbo la yule mwenzie hapa, ukazama utumbo wote. Ikawa ni ishu kubwa, lakini ikawa ni kubwa kwa kweli. Wazee wakati wanahangaika zamani hizo wakamwambia tu hamna shida, pambana mtoto apone, kwa sababu wanalingana na huyu, walikuwa wanafanana. Wakamwambia tu kwa sababu wanalingana na huyu wa kwako, sawa sawa. Kwa hiyo huyu asipopona wala hamna shida, tunamchukua huyu. Kwa baba alipambana, alihangaika mpaka yule jamaa utumbo ulirudi na akapona. Umeona anavyokuhadisia hiyo hadithi? Umeona anavyokuhadisia hiyo hadithi? Haleluya watakatifu. Mpaka leo watoto wangu wananijua wako hapa. Kati ya vitu wanawafundisha ni kuogelea kwenye maji.
Waulize kina wanajua hao. Nilimchukua siku moja Jedidia nikamtupa kwenye kina kirefu cha maji ambacho hata mimi napotelea huko. Yule Jedidia, sijui kama anakumbuka. Unakumbuka? Unakumbuka Jedi? Yuko wapi Jedi mwenyewe kwanza? Unakumbuka? Alikuwa ni wapi kule? Southern Beach. Unakumbuka Sheri? Southern Beach. Au tulikuwa sijui. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimekupa tu kwa mfano. Kuna umakini nao kwenye eneo hilo. Kwa sababu ya nini? Huyu anakwambia hii shida ina miaka mingapi? Nimekwambia ni zaidi ya miaka 90. Kwa wakati watu wengine wanacheza, wanafikiria tu njaa, twende tukaazime chakula. Njaa, twende Isaka akuwaza hivyo. Isaka akufanya nini? Wakati watu wanahama mji tukahamia chakula, Isaka akufanya wa ujinga. Isaka akasema hapana, neno hili ndilo lilimpata na baba. Haiwezekani, the same situation, mazingira yale yale, shida ile ile, ne litoke hii. Hapana, kuna mchezo tunachezeana kwenye ukoo wa kina Kubena, ila kwangu nasema hapa ndiyo mwisho katika jina la Yesu. Tangaza maombi kwa jina la Bwana. Nani yuko mpaka hapa katika jina la Bwana? Sikiliza, kama babu alikuwaga ni mlevi, mtoto usipoangalia utalala kwenye mapipa ya pombe. Nakwambia wazi. Umenisikia vizuri? Tunaelewana? Kama baba alikuwa ni nani? Mtoto asipoangalia anakuja kufanya nini? Yaani mimi I'm telling you, kukwepa njia ya mzazi uwezekano ni 10%, 90 utapita. Fuatilieni. Kama baba alikuwa na wake watatu, sawa sawa takatifu, fuatilia kama kuna mtoto kwenye hiyo familia anaweza kuwa na ndoa ya mke huyu mmoja, sawa sawa, eh? Na hata akiwa nayo utakuta kuna vitoto alizaaga wapi? Uko pembeni. Hii inaendelea kwa sababu ya umaamuma. Sema umaamuma. Sema umaamuma. Yaani hutaki kujua ulitoka wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutaki kujua unaenda wapi. Mimi ni mkali sana kwenye masomo, si ndio watakatifu, eh? Watoto si mnanijua, eh? Moja ya sababu ni ndogo tu, mamangu yuko wapi? Yuko pale. Mimi mamangu hajui hata kitu kinaitwa shule. Hata kitu kinaitwa nini? Hata kitu kinaitwa nini? Na alipobanwa sana kuhusu shule ndo akazaa mtoto wa kwanza. Ili hakuna habari ya kwenda naye wapi tena? Shule. Baba yangu hajui kitu kinaitwa shule. Alifundishwa kusoma na kuandika na mkoloni kwa sababu alikuwa askari. Haleluya watakatifu. Nakumbuka mpaka leo nikiwa mtoto mdogo mimi nimejua kuandika mcharazo kabla sijaanza la kwanza. Yaani naandika ule mcharazo ule. Nakumbuka mpaka leo baba alikuwa ananiimbia wimbo mana ma mama bana ba baba. Naimba mana ma mama, tunaimba. Sijui sasa sikuwa najua nikisukuma. Mana ma mama, mana ma. Mamangu yule anajua. Baba alikuwa analala kitandani, alafu watoto wote wa kiume mnalala chumbani kwake. Mama analala chumba kingine huko. Anaweka meza pembeni. Kwa hiyo amjue amesinzia au yuko macho. Ole wako ulale kabla ya saa 6. Sasa unaogopa, unamchungulia hivi, hayuko. Na sometimes ukijifanya amelala, unashangaa umepigwa kwenzi kwenye ile kichwa mpaka unagonga kitu umeamka. Kwa hiyo tulikuwa tulale, unakaa mpaka saa 6. Ukitaka kuwahi kulala maliza kazi. Alituchorea nakumbuka mpaka leo, akatuchorea mtu kichwa cha mtu kinavuta sigara, maana hajui chochote, kwamba daftari ukitaka kujua juu ni wapi, angalia kichwa cha yule mtu. Anachukua karatasi, anakuchorea kichwa cha mtu na sigara. Ukiona unajua kichwa ni huku, ili usikosee hata kupanga daftari. Ndio maana tunaofanya nao kazi ni sameni. Ukiona unavuruga vitu sikuelewi, mwenzio ni iko kwenye damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mama, kumbe pale unafundishwa kuandika kwamba mama inatokana na ma pamoja na nini? Maana sasa tukawa anatuimbisha mana ma mama, bana ba baba, kana ka kaka, kana unaandika kana ka mbele unaandika kaka. Nakumbuka mpaka leo alifundishwa na mkoloni hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana sina mpaka leo, yani mwili wangu unasisimka nikihisi mchezo na nini na shule, kwa sababu najua ni dhambi, ni pepo, ni roho ambayo inanizingira. Kwa nini jamani? Kwa upesi, na nikiruhusu inizingire, mimi ni mchungaji na watoto wa shirika itawavaa katika jina la Yesu. Haleluya watakatifu.
Sasa wewe endelea tu kujifananisha fananisha na babako. Mimi ndo yani huyu mtoto ndo copyright ya babake. Endelea hivyo hivyo. Copyright ya babu yake, endelea hivyo hivyo. Unajivunia tu umefanya na mjomba wako. Endelea hivyo hivyo, mjomba mwenyewe alifia baa. Kataa katika jina la Yesu. Kataa katika jina la Yesu. Huu mwaka ufanikiwe kwa jina la Bwana. Anasema katika hey, ikatokea njaa kama iliyotokea wakati wa nani? Wa Ibrahim. Twende mama yangu, twende twende sasa. Kimbia.
Bwana akamtokea akasema.
Bwana akamtokea akasema, Usiende Misri.
usishuke kwenda Misri. Kaa katika nchi nitakayokuambia.
Kaa kwenye nchi nitakayokuambia. Stop there. Nisikilize. Bwana akamtokea mzee wangu akasema. Maana yake nini? Alimtokea tu kwenye ugali? Alikuwa anafanyaje? Alifanya nini? Aliomba. Shida ilipotokea alipiga nini? Hey, shida ilipotokea alipiga nini? Goti. Wewe shida zikitokea unafanya nini? Mama we, na shetani anataka ndio. Hatubipu matatizo yanapiga. Matatizo yakitoka kata funua kwa jina la Yesu. Akakumbuka miaka hiyo. Nisikilize mama, nimekwambia ni kama miaka 90. Hapa yeye ni mtu mzima, ni mtu gani? Ana miaka zaidi ya 40. Akakumbuka wakati baba yake, Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia ni miaka 90. Miaka hiyo wameoana na Sara. Ilitokeaga hiyo hiyo njaa, sawa sawa, eh? Baba yake Ibrahimu na mama yake wakakimbilia wapi? Wakakimbilia wapi watakatifu? Misri. Na walipofika Misri ndipo walikoenda kubeba sio chakula, wakaenda kubeba na matatizo yaliyowatesa mpaka wamemaliza, na mpaka leo yanawatesa. Kataa shortcut, kataa vitu vya haraka haraka katika jina la Yesu. Mungu ana majibu sahihi kwa kila jambo unalolipitia, sahihi sana. Sema sahihi sana kwa jina la Yesu. Alipoingia kwenye maombi, mbona Bwana imekuwa hivi? Na hili jambo naona sio jipya. Umesikia mtoto mzuri? Ona katika maombi ufunuo unaotokea. Isaka kwanza, Roho Mtakatifu, malaika wanampongeza, wanamwambia ni hivi, hii ishu inayokutesa ndio iliyomtesa baba yako miaka 90 iliyopita, na baba yako katika ishu hii hii, tatizo hili hili, aliamua vibaya, aliamua akakimbilia wapi? Ambako nawe ndo unataka kufanyaje? Na wewe ndo unataka kufanya nini? Maana Misri ilikuwa ndo kama Marekani ya zamani, penyewe palikuwa pana neema, kule hakukuwa na njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgeukie jirani yako mwambie sio kila kitu kizuri kinakufaa. Mwambie tena sio kila kitu kizuri kinakufaa. Sio kila kitu kizuri kinatufaa, mwambie tena. Na sio kila kitu kinachotufaa ni kizuri. Kuna vitu vinatufaa lakini ukweli havifai, ni vibaya, lakini ndio vinavyotufaa.